Upande wako zilikuwa za namna gani wakati unatazama mtanange?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchezo umeisha salama, na kama ambavyo umeweza kuona wachezaji walivyocheza wamejituma sana. Kama isingekuwa ile kutokuwa makini kidogo, tungeongeza umakini kidogo, leo goli zilikuwa 6. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi goli mbili tulizozipata, maana yake imeonyesha jinsi gani vijana wamepambana na mpira umeonekana, Watanzania wameona soka ambalo la uhakika.
Pengine kuna namna uwanja umewaathiri kutokupata idadi kubwa ya magoli siku hii ya leo.
Of course, uwanja sio mzuri, umeona mazingira yenyewe, mpira hautembei katika njia zake, japo vijana wamejitahidi kupeleka penetration pass, lakini kwa namna moja ama nyingine imepunguza idadi ya magoli. Sisi kama kawaida yetu tulikuwa tunafunga goli 3, 4, 5 mpaka 6, lakini leo umeshuhudia uchache wa magoli, goli 2 JKT. Lakini nawapongeza JKT kwa kazi kubwa wameifanya, wamecheza mchezo mzuri, wamejituma, wamejitahidi sana, na nawapongeza.
Mnajiona mkitetea ubingwa wenu wa CRDB?
Of course ndio tunakoelekea, kama ambavyo umeweza kuona tumeshaingia finali, tunamsubiri yeyote atakayekuja, tuko tayari kupambana nao na tutachukua kombe inshallah.
Mmecheza na JKT lakini pia mlitegemea kukutana na ugumu wa aina hii kwa sababu kwenye ligi mlitoa nao sare.
Of course hii ni hatua ya nusu finali, sio hatua ya sio ligi. Hii ni hatua ya nusu finali, kila mmoja anataka acheze finali. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kufa au kupona kwa kila timu. JKT wamejipanga, wana wachezaji wazuri, wameonyesha viwango vizuri. Na msifu pia goalkeeper wao amejitahidi kuokoa magoli mengi sana. Kwa hiyo kipa wao pia kwa upande wao ni man of the match.
Sahihi. La mwisho, hamna mechi mpaka tarehe 15. Vipi, tutegemee nini hapa?
Hakuna mechi, hatuchezi.
Amchezi.
Hatuchezi.
Msimamo uko pale pale.
Hatuchezi.
Msimamo uko pale pale mheshimiwa.
Sisi kama viongozi, na umesikia tumeshatoa tamko la kamati ya utendaji kwamba hatuchezi.
Na halihitaji ushauri.
Na mashabiki umewasikia wamesema hatuchezi.
Hawachezi.
Basi kwa hiyo sisi kazi yetu kusikiliza wanachama na mashabiki wanasemaje.
Mheshimiwa, wewe ni mbunge na kiongozi na mtu ambaye mwakilishi wa wananchi bungeni, labda unadhani ungetumia ushawishi wako wote kutafuta suluhu ya hili jambo ili muweze kucheza?
Of course tulishatoa mapendekezo yetu, yakifanyiwa kazi tunaweza tukafikiria kucheza, lakini kama yasipofanyiwa kazi maana yake hatuwezi kucheza.
Zimebakia siku chache eh?
Hatuchezi. Hatuchezi kama mapendekezo yetu hayatofanyiwa kazi.
Amani ya nchi ni bora kuliko kitu chochote, bora tucheze mechi.
Amani, hata tusipocheza amani ipo, kwa sababu amani imeendelea kudumishwa siku zote.
Lakini si hivyo tu mheshimiwa, hizo mechi mbili zitachezwa vipi ikiwa mechi ya kwanza tarehe 15 hamtacheza?
Tunachosema hatuchezi mechi ya tarehe 15. Sisi tuna msimamo wetu ni huo. Kama tutacheza, maana yake kuna hatua ambazo mapendekezo yetu yatakuwa yamefanyaje? Yamefanyiwa kazi. Kama hayatofanyiwa kazi, maana yake msimamo wetu utabaki pale pale.
Shukrani sana.
Tunashukuru sana. Asante.